Kuna kila sababu ya kumuunga mkono na kumpa kila ushirikiano Rais wa Tanzania Mheshimiwa Samia Suluhu Hassan kwa kuiongoza vyema serikali ya Tanzania na kuiletea mafanikio makubwa katika kipindi kifupi cha miezi 6. Mke wa makamu wa pili wa rais Mama Sharifa Hemedi ameyasema hayo wakati akiwahutubia wananchi wa mkoa wa Kusini Unguja mara baada ya maandamano ya umoja wa wanawake wa mkoa huo na mikoa jirani.
Tuna kila sababu ya kumuunga mkono Rais wetu wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, mama yetu Samia Suluhu Hassan, katika azma yake ya kuimarisha uchumi na kuleta maendeleo katika kipindi hichi kifupi cha miezi 6.
Katika risala yao, umoja wa wanawake wa mkoa wa Kusini Unguja wamesema yanayofanywa na Mheshimiwa Rais ni uendelevu wa matunda ya mkoa wa Kusini, kwani wanamfahamu kwa utendaji wake tokea akiwa mbunge wa jimbo la Makunduchi na nyadhifa nyingine za serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar alizoshika.
Suala ambalo alilianza kulionyesha tokea alipokuwa mbunge wa jimbo la Makunduchi, waziri katika serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar na serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, hadi leo kuwa ni kiongozi mkuu wa nchi.
Pia UWT ilitumia nafasi hiyo kumpongeza Rais wa Zanzibar Daktari Hussein Ali Mwinyi kwa utendaji wake wa kazi katika serikali ya Mapinduzi ya Zanzibar.
Tunaomba pia kutumia fursa hii ya kumpongeza Rais wa Zanzibar na mwenyekiti wa Baraza la Mapinduzi Mheshimiwa Dr. Hussein Ali Mwinyi kwa jinsi anavyoendelea kuiongoza Zanzibar na kuionyesha nia ya dhati kabisa ya kuwatumikia wananchi wa Zanzibar.
Katika maandamano hayo ambayo kwa kiasi kikubwa yameongozwa na wanawake, pia yaliwashirikisha watu wenye ulemavu ambao nao wamesema kuwa ushirikishwaji wao katika hafla hiyo unaonyesha ni kwa kiasi gani Mama Samia anaguswa na watu wenye ulemavu.
Mimi naitwa Sada Hamadi Ali, natokea Jumuiya ya Wanawake wenye Ulemavu Zanzibar JUAUZA. Mimi nimeona faraja, tumefurahi sana, tumehisi kwamba mama anatujali hata kama hapa hayupo, lakini tunaamini kwamba anatujali na anathamini watu wenye ulemavu.
Maandamano hayo yalipambwa na ngoma na burudani tofauti, yalianzia Kibuteni na kumalizia Kizimkazi. Lengo ni kumpongeza Rais Mama Samia kwa kuonyesha uwezo mkubwa wa uongozi kwa wanawake, ukiwa na nia kusukuma ujumbe wa kutoa nafasi kwa mwanamke katika chaguzi zijazo, ambapo baadhi ya viongozi wa mkoa huo wamesema.